Bongo Trendy TV.
Yeah.
Vipi mkali wenu wewe, kwa uzoefu wako ambao uko nao kwenye game, unaweza ukatumikia watu wawili tofauti, mabosi mawili tofauti, kama tunavyoona kwa Mwijaku ambavyo anafanya. Anafanya kwa Diamond pia anakula kwa Alikiba, kwa Harmonize anakula vile vile.
Sasa mimi kama naweza kumiliki mademu hata sita kwa wakati mmoja nisiweze, hicho mbona kitu cha kawaida. Yaani ni kitu cha kawaida sana hicho. Kumiliki vitu sababu umeshika mic mbili kwa wakati mmoja. Eh? Wewe umewezaje? Na mkono mmoja inawezekana? Yes.
Lakini pia mkali wenu mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye comedy. Ukizungumzia makomedian ambao wanafanya vizuri Bongo lazima wakutaje.
Yeah.
Okay, sawa. Lakini kuna kitu ambacho kilitokea juzi kati hapa cha Mandonga. Tumezoea kwamba Mandonga anapigwa sana, lakini juzi hapa tamasha lake la Leaders alishinda, na ukaenda pale chini uka comment kwamba hilo bana, mbona kama limepangwa hilo la mchongo.
Mchongo. Mandonga sio mpiganaji. Mandonga mimi kiukweli kabisa, ukweli mimi Mandonga nampiga yule. Kiukweli kabisa ni serious. Tukipanga na mimi na Mandonga, mimi bro nampiga. Kwa sababu mimi nimegiza nao naona mbona juu ngumi. Kaoneka hamna kitu. La mchongo na yule Mandonga yule afanikiwe lazima afeli. Yaani lazima apigwe, akishinda afaulu. Sasa Mandonga anajua kupigana. Mandonga hata unampiga. Mandonga kaoneka ndo kabisa, hamna kitu, wanapanga tu. Wanakuja nyumbani bro, tunafanya nifundishe ngumi, naambia sikia jab hapa, light, jab tu, jab jab ndio kidogo wale pale.
Wewe ndio unafundisha.
Yes, Mandonga ana kitu. Afu umri umeenda. Mandonga miaka 63. Anapiga mtu wa miaka 25 usipige yeye nani? Na pambano linalofuata la mtu ndo anaenda kufa sasa. Mandonga, mimi nakwambia kabisa pambano la jana anaenda kufa.
Sasa
Asipokufa Mandonga ambaye jana mtaniambia kwa asipopigwa round. Watu washajua apige ngome yule Mandonga mkitaka pia cross hand hapa. Miguu inacheza. Ana kitu si uloto hamna humu. Wewe miaka 63 unapiga ngumi za nini? Serious. Mandonga hata lati hapa kuna kiki akipiga naye kweli serious. Anapiga Mandonga maneno sasa kama Mzalamu, kama Dula Mbabe.
anaongea sana.
Sana lakini hamna kitu Mandonga.
Sawa. Mandonga uko na ukaribu naye sasa hivi.
Sisi kuna karibu natoa sina karibu naye.
Uko na karibu naye?
Ila tu anakujaga humu nimfundishe ngumi la sio karibu wangu.
Sasa tu anasema kwa nini usimshauri naye akaenda kwa Jodevi pale akapata upako ili mashindano yanayokuja ashinde bana.
Yule mwana shapeka kwa Jodivi. Kiachukia Jodivi alimwambia, ambia bwana wewe utafanikiwa lakini kwa kupiga kweli Si huyu hapa. Dela anapiga simu, ngoja nipigie hapa Mandonga. Dela anapiga simu, kaka. Jodivi hatari alisema bwana, nikamwambia usijali mdogo wangu. Lakini ukweli kabisa Mandonga hamna kitu mule.
Kwa mchungaji kamwambia kwamba yeye akipigwa ndo nyota yake.
Mandonga mule hamna kitu. Mandonga. Sasa ngoja nimuite hapo uone. Hana kitu, yani ile sura yake ndo mbovu kama kakaangu hapa. Lakini ngumi kwa ngumi kabisa hivi. Mandonga mtu kazi.
Oya, niambie naongea na nani?
Mkali wenu.
Mkali wenu mimi.
Umeona mambo yako hadi sasa hivi hujafika.
Kuna matangazo tunafanya hapa. Sema tumemalizia, kwa hiyo bora kucheki.
Unanicheki si ndio? Njoo nikufundishe fundishe baba, ni muda huu. Nakwambia wewe nikufundishe muda kwenda gym, mimi nishachoka. Poa mdogo kijana wangu. Mandonga mtu kazi. Si unasikia? Blaza, ananiita blaza. Ya miaka 63 mimi na miaka 24. Ukiwa na kitu unanyenyekewa. Hivyo. Yeah.
Bana mkali wenu. Sasa hivi kuna mahusiano ambayo yanatrend sana mawili tukibongo bongo tukizungumzia kwa wasanii mawili.
Basi, Harmonize na Kajala basi.
Ukiachana hiyo kuna Diamond na Zuchu pamoja na Harmonize na Kajala.
Ndio nini sasa? Masomo gani bwana?
Kwa uzoefu wako wewe, kwa uzoefu wako uhusiano gani ambao linapendeza sana pale?
Diamond bwana, Diamond na Sasa Diamond na Zuchu wana masomo gani? Wewe unafikiri Diamond na Zuchu atamuoa Zuchu kwa Diamond Zuchu? Zuchu utamfanyisha na Tanasha? Zuchu utamfanyisha na Zari? Zuchu utamfanyisha na Wema? Kwa ndo Diamond aache wote amwe Zuchu huko sawa kiakili?
Wanasema lakini Zuchu ana vitu Mzanzibar.
Mzazi ndo ana vitu gani? Sasa Mzazi ndo nini? Anatoa anampa nini? Anasema anatoa nini?
Fundi sasa.
Ufundi gani bwana wewe? Fundi maufundi peke yake baba. Kajala ndo msanii pekee Harmonize ndo msanii pekee anafaidi. Diamond mwenyewe kiasi kuna MDM Kajala, mbona unijibu message zangu?
Diamond anamDM Kajala.
Anasoma Harmonize tu. Ameblow na kuheshimu.
Kwamba Diamond anamDM Kajala.
Nani?
Diamond anamDM Kajala anamtaka.
Sio Diamond mwenyewe anataka Kajala. Kajala kuna mtu asiyemtaka.
Mkali wenu umeoa lakini wewe umefunga ndoa juzi.
Sasa mambo ndoa anahusiana nini tena hapa ndugu yangu? Ndoa, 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 maisha, maisha. Kajala mtu baba, Kajala mtu kaumbika.
Kwa hiyo kuna list ya wasanii wa kike kibongobongo ambao kimaumbo Kila kitu uzuri na nini Kajala anaongoza ukiachana wote.
Kajala ana umbo. Wema alikuwa na umbo, ila sasa hivi ndio hivyo kataka kuwasilimu, amekuwa slim, lakini Kajala she so sexy. Mtoto wake Paula kama unavyomuona, yaani wana maumbo of course. Hata P-Funk naye ana umbo la kiume. Yeah.
Siku za nyuma lakini ulikuwa ukisikika na ukionekana unamsifia sana Irene Uwoya. Sasa hivi umehamia kwa Kajala.
Ah, Linoa ndo namba moja, Linoa. Huyo ndo namtaka kabisa. Linoa. Linoa mtu Toto jicho. Azeki yule. Unajua Linoa kitambo 74 lakini azeki mpaka leo. Linoa. Linoa mtu. Linoa. Kajala anafaidi kwa Linoa. Wewe ngoja tu mambo ya tiki, ngoja sishabarikiwa. Alinoa lazima.
Kwamba mkali wenu sasa hivi ukiekewa Irene Uwoya huyu hapa na Kajala huyu hapo, uchague mmoja uishi naye, unafanyaje?
Sasa Kajala sishaje kwa shemeji yangu, siwezi kwenda Kajala, lazima ndio kwa Linoa. Najua yuko single mtoto. Alinoa. Unaona mimi najikomentisha kwenye Instagram kila siku. Kutongoza ndo sijui ndo utongozaji wangu ule. Nipata nafasi ya kuwa naye Linoa atoki, mimi sinajijua baba, mimi sijasoma, mapenzi nisijue. Alinoa. Sasa Alinoa utamfanyia msanii gani mzuri Tanzania Alinoa? Nani?
Kike.
Zuchu. Ah, kwa chizi nini? Nandy. Anazungumzia tena wazazi. Nani nafanyia na Elinoa? Nani si mzazi sasa hivi? Ah, usizungumzie Nandy, Nandy mke wa mtu, usizungumzie wake za watu bwana.
Hamisa Mobetto. Hamisa.
Amesema Beto. Ana watoto wangapi?
Wawili.
Watatu. Wawili. Nyia mjukuu mtoto wake mmoja mkubwa wa kwanza kabisa amesema Beto. Wa yule mtoto wake kabisa.
Wolper.
Opa sasa sizungumzie Opa mke wa mtu. Mimi sasa kuzungumzia wake za watu bwana, mimi nazungumzia watu ambao wako single. Mimi niko kwa Elinoa baba. Wataka Elinoa hata akiona interview asinitunuku, yaani ana kila mtu nimsifie. Mimi siko na Elinoa. Elinoa ni peace. Yule ni Canon Max yule.
Kama Max Leo. Kama ni aina ya gari ni gari gani sasa ukiachana Ken?
Yule nini kibongobongo au kimarekani? Escalade yule.
Escalade.
Escalade yule.
Irene Uwoya.
Alinoa Escalade. Ndio hivyo hivyo Escalade.
Ile ambayo yuko nayo Bigi pale.
Iko na?
Diamond yuko nayo Escalade.
Adamu si hapana, hiyo si used Escalade namba mpya 2022. Escalade.
Ile Escalade ya Bigi used ile.
Ah, sijui kwa sababu Escalade ni Escalade, lakini mimi nazungumzia Elinoa ni Escalade namba 2022. Escalade. Kajala. Kibongobongo.
Kajala sasa.
Ah, Kajala paso ila ni Escalade. Yaani Kajala akiwa na harmonize ni lozi ya maana. Ila akimwacha kakaangu paso, yani unajua ila tuache hiyo mada.
Kama akiwa na harmonize akiwa peke yake paso.
Ah, sijui hivi nimesema paso? Ah, ni yangu ni Mercedes Benz nimechanganya.
Umeweka sawa sasa.
Nimeweka saa Mercedes Benz yule mtu Kajala.
Bwana mkali wenu, ukaribu wa sasa hivi wa Mwijaku, Baba Levo na H Baba unaozungumziaje?
Watauana wale. Wale watatu Chibaba Mwijaku na Chibaba na nani wale wanauana serious. Kwa sababu Chibaba mchawi sana.
Wewe unaona?
Mwijaku ndo usiniambie, Baba Levo ndo kabisa. Afu ndo anategemea Diamond ndo awalishe, watauana wale serious, nakwambia niko pale. Kuna mmoja asipoanguka katikati ya show au gari kapata ajali akafa huyo peke yake sijui. Wanauana wale serious, Baba Levo, H Baba, Mwijaku. Wasipouana mimi sijui. Si riziki, katika riziki bro kuna figisu nyingi. Riziki. Wanauana serious kwa sababu wale Mwijaku ampendi Chibaba kabisa.
Mwijaku.
Mwijaku ampendi Chibaba kabisa. Yaani kutoka lile ampendi. Kwa hiyo basi ndo kakutanisha pale. Alafu Chibaba naye amkubali Mwijaku. Alafu Chibaba naye sio kama anakubali. Ah, Chibaba yuko pale kimaslahi. Yaani Chibaba yuko pale kimaslahi, sio kama yuko pale kwa sababu sijua nini ah. Yuko pale kimaslahi tu. Chibaba kwanza amkubali Diamond.
Amkubali kabisa.
Chibaba ah! Chibaba amkubali Diamond hata kidogo, ila tu hela riziki.
Kwa hiyo kusema wakati upo upande wa pili kule kwa harmonize kuna kosa hela.
Ndio jifikia sasa kwanza hivyo kwa harmonize kwa anamkandia Diamond. Kwa sababu mwanaume anatakiwa kwa vile, mwanaume inabidi uwe na msimamo wako. Kama no no, yes yes. Lakini hela, maisha hela, ni sema ndio tafuteni hela kwenye kikubwa ndio hivyo. Siwezi kumlaumu sana Chibaba kwa sababu kijana yote ambaye unapambana inabidi utafute hela kwenye sekta yote yenye hela inaenda baba mdogo. Kokote kule nenda ndio yazura Mungu hata kama kuandikia kwenye kupata riziki, kwa hiyo sijua.
Ukikaa na hao chini wote watatu, Mwijaku, Baba Levo, H Baba. Nani ambaye unaweza kumshauri aende kwa Jodevi?
Wote wale.
Aende kwa Jodevi.
Wale wote waende kwa Jodevi, wote waende kwa Jodevi. Mwijaku aende, H Baba, Baba Levo ndo kabisa aende kwa sababu Nabii mkuu anapokea kila mtu ambaye ana matatizo yake ya kimaisha na kidunia na kiakili pia. Kwa wale wote wana nila na kongo ambazo zinawasumbua katika miili yao waende. Pia mimi nawashauri pia waende.
Nani ambaye unahisi ana matatizo mengi sana ambayo akienda pale lazima ana matatizo huyo?
H Baba. H Baba tuna matatizo.
H Baba mrefu. Kwa hiyo matatizo yake pia lazima yawe marefu. Kwa hiyo H Baba ana matatizo makubwa sana. H Baba ukikaa naye hawezi kukushauri kuhusu maisha tu. Ukikaa naye hata dakika 10, yeye atakuwa discuss wasanii tu wengine. Mimi wasanii wote karibu wote nimewatoa mimi. Wasanii yani ndio maisha yake H Baba. So hataki mtoto wa kiume ukikaa dakika 0, mtoto wa kiume sasa alikamilika. Usizungumzie na mwenzako, zungumzia mademu, maisha yameenda. Lakini sasa H Baba anaweza akazungumzia Diamond siku nzima, akazungumzia Harmonize, akazungumzia Shalo, akazungumzia sijui Kitale ya matatizo mengi makubwa.
Sawa, mkali wenu. Lakini moja kati ya watu ambao walikuwepo upande fulani sasa hivi wametoka afu wamekuja kuwa wasanii. Umesikia nyimbo ya Lukamba ile Nimechomoka, umesikia?
Nimesikia.
Ukikaa na kitu kimoja kama tulivyokaa mimi na wewe na Lukamba na mshauri nini?
Lukamba mpambanaji. Lukamba mimi namkubali na jana nilikuwa naye kwa of course. Lukamba ni mpambanaji ambaye anapambana. Anajua yote anafanya jamaa. Mimi nimekaa naye kwa makini, juzi nimemsikiliza na anajua nini anafanya. Ofisi yake kubwa sana, Imagine X, sijui Imagine ni kubwa sana, anajua nini anafanya. Na anajua kuna na upepo kwa sababu kada WCB na WCB wale wajanja wanajua wana plani nyingi sana. Kwa tumia plani zile zile ngoma yake, msanii tu mdogo cameraman katoa ngoma imekaa trending ndio anaondoka hivyo. Kwa hiyo msanii mzuri, pia anajua nini anachokifanya. Lakini kwenye kuimba hajui yani. Kuimba Lukamba hajui kabisa. Hajui kabisa kuimba. Ila tu ni mjanja mjanja kutafuta maisha.
Bongo Trendy TV.